Kuzaliwa. Padre Peter Sabinus Assenga alizaliwa tarehe 8 Mei mwaka 1958 katika kijiji cha Mashati, Rombo, mkoa wa Kilimanjaro, kwa marehemu Sabinus Mkoni na Dionisia Mkamhindi. Sakramenti za awali. Alibatizwa tarehe 23 Mei 1958 katika parokia ya Mashati, akapokea komunyo ya kwanza tarehe 21 Januari mwaka 1968 na sakramenti ya kipaimara tarehe 15 Oktoba 1969. Elimu. Padri Peter Sabinus Assenga alianza elimu ya msingi katika shule ya msingi Woka mnamo 1967 hadi mwaka 1973. Elimu ya sekondari aliipata Kilimanjaro Boys Secondary School kuanzia mwaka 1974 hadi mwaka 1977. Baada ya hapo alisoma pre-philosophy hapo Usa River mwaka 1978 hadi mwaka 1979 na baadaye falsafa katika seminari kuu ya Ntungamo Bukoba mwaka 1980 hadi mwaka 1982. Maisha ya utawa na upadre. Padri Peter Sabinus Assenga aliingia novisiati tarehe 5 Julai mwaka 1982 na kuweka nadhiri za
By 2030.
katika novisiati ya Magamba ya Shirika la Roho Mtakatifu. Aliendelea na masomo ya teolojia katika seminari kuu ya Mtakatifu Thomas Aquinas Nairobi mnamo mwaka 1983 hadi mwaka 1987. Aliweka nadhiri za milele tarehe 23 Mei mwaka 1986. Akapata daraja ya ushemasi tarehe 7 Disemba mwaka 1986 na hatimaye kupata upadre tarehe 30. Pia alihudumu katika nchi ya United Kingdom, provinsia ya England mwaka 2009 hadi 2015. Pia amehudumu Tanzania. Tarehe 22 Disemba mwaka 2015, Padri Peter Assenga alifika rasmi parokiani Salasala na kuteuliwa kuwa paroko wa parokia ya Mtakatifu Agustino, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Huduma aliyoifanya kwa moyo wa kujitoa hadi alipofariki dunia. Pamoja na jukumu hilo, aliteuliwa pia nafasi aliyohudumia kwa busara, uadilifu na moyo wa kichungaji kwa miaka 4 hadi alipofariki. Na kifo. Baba paroko wetu mpendwa alianza kuugua mwezi Machi mwaka elfu. Tangu wakati huo alianza safari ndefu ya matibabu akionyesha uvumilivu mkubwa, imani thabiti na matumaini kwa Mungu. Alipatiwa matibabu katika hospitali mbalimbali zikiwemo Genesis Hospital, Rabinisia, Kitengule, HCG Cancer Center iliyopo India, na Jakaya Kikwete Cardiac Institute, Dar es Salaam. Licha ya juhudi zote za kitabibu na matumaini makubwa ya kupona na kurejea katika majukumu yake ya kichungaji na kiutawala, mauti ilimkuta siku ya Ijumaa tarehe 27 Februari mwaka 2026 saa 8:30 mchana katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, Hospitali ya Taifa Muhimbili, Dar es Salaam, alipokuwa akipatiwa matibabu ya ugonjwa wa saratani akiwa na umri wa miaka 68. Katika kipindi chote cha ugonjwa wake aliendelea kuwa mtu wa sala, mtulivu na mwenye kumtegemea Mungu, akionyesha mfano wa uvumilivu katika mateso. Shukrani. Familia, Shirika la Roho Mtakatifu, Jimbo Kuu la Dar es Salaam na Parokia ya Mtakatifu Agustino Salasala wanamshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha na huduma ya Padre Peter Sabinus Assenga katika kipindi chote cha uhai wake. Tunashukuru uongozi wa Shirika la Roho Mtakatifu Kanda ya Tanzania, wanashirika wenzake, ndugu jamaa na marafiki, waamini na watu wote wenye mapenzi mema kwa kufuatilia na kugharamikia matibabu ya mpendwa wetu Padre Peter Assenga. Tunamshukuru sana Askofu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi na Askofu Msaidizi Mhashamu Henry Mchamungu kwa kumpokea hapa jimboni, kumpa utume na kwa ukarimu na upendo wao kwake. Tunatoa shukrani za pekee kwa madaktari, wauguzi na wahudumu wote wa hospitali zote ambazo alipatiwa matibabu kwa juhudi kubwa walizozifanya kuhakikisha mpendwa wetu anapata huduma bora na kurejea katika afya njema, japokuwa mapenzi ya Mungu yalikuwa tofauti. Shukrani za pekee na za dhati tunazitoa kwa Dr. Helen Makwani wa Genesis Hospital Dar es Salaam kwa juhudi zake za karibu, weledi na wa kitabibu na ufuatiliaji wake wa dhati katika kuhakikisha marehemu anapata huduma stahiki katika kila hatua ya matibabu. Mwisho lakini si kwa umuhimu, tunashukuru kamati tendaji, wana parokia wote wa Mtakatifu Agustino na kwetu sote kwa maombi, kumuhudumia, kumuuguza na kumtia moyo mara kwa mara kwa kipindi chote cha ugonjwa wake paroko wetu Peter Assenga. Tunamkabidhi kwa huruma ya Mungu aliyemtumikia kwa uaminifu maisha yake yote. Mungu awabariki nyote kwa kujitoa kwenu. Tutamkumbuka kwa yafuatayo. Baba paroko wetu atakumbukwa kwa upendo wake kwa malezi na elimu ya kifalsafa na kiteolojia. Tutamkumbuka pia kwa huduma yake ya kichungaji, uchungaji wa kimya lakini thabiti. Tutamkumbuka pia kwa unyenyekevu, uadilifu na moyo wa sala. Pia tutamkumbuka kwa kujitoa kwake kwa kanisa na shirika la Roho Mtakatifu. Tunamkabidhi kwa huruma na upendo kwa Mungu aliyemtumikia kwa uaminifu maisha yake yote. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani.